Mchezaji wa zamani wa rugby amewaua mkewe na watoto wao watatu kwa kuwachoma moto na kisha naye kujiua huko Brisbane nchini Australia. Rowan Baxter na wanaye wote waliokuwa chini ya miaka 10 walikutwa wamekufa kwenye eneo la tukio, polisi wamesema. Mkewe Hannah Baxter aliyekuwa na miaka 31 alifariki baadaye hospitali baada ya kuungua vibaya. Wakazi wa eneo hilo wamesema walimuona mke wake akiruka nje ya gari huku akiwaka moto. Alidaiwa kuruka nje ya gari hilo akipiga kelele, "Amenimwagia petroli." Baxter aliyekuwa na kisu alijaribu kuwazuia watu walioshuhudia tukio hilo kutomwokoa mkewe na wanaye waliokuwa wakiungua na moto. Baadaye alijichoma na kisu kifuani na kupelekea kifo chake. Polisi waliwakuta watoto wao watatu, Laiana, Alia na Trey, wenye miaka kati ya 6 hadi 3 wakiwa wamefariki ndani ya gari. Watu wa huduma ya kwanza walijaribu kumwokoa Rowan Baxter aliyekuwa na miaka 42 lakini alifariki pia. Vyombo vya habari vimesema alikutwa karibu na gari akiwa amejichoma kisu. Alikuwa kwenye kiti cha mbele cha abiria na mkewe Hannah Baxter alikuwa akiendesha gari. Wawili hao walidaiwa kutengana mwaka jana na walikuwa kwenye mazungumzo ya namna ya kuwalea watoto wao. Rowan Baxter aliwahi kuichezea timu ya New Zealand Warriors ya Auckland na pia yeye na mkewe walikuwa na gym ya biashara ambayo waliifunga hivi karibuni. Alikuwa akifahamika kwa kuipenda sana familia yake, hali ambayo imezua maswali mengi kwa nini amechukua uamuzi huo. Polisi wanaendelea na uchunguzi kubaini sababu za Rowan kuchukua uamuzi huo ambao umesikitisha watu wengi.